What's this one? No, that's it out there. Those are campaigners. So
That's how Kenya's life is.
Go.
Kwa hivyo nashukuru sana. Last year where we find ourselves leaders I wish the leaders came here. Ndio wakae wamekaa hapa wasikize vijana. Kwa sababu our leaders where Baba has left us, vijana bado hawana kazi. Kuna vijana hapa hata shule hawana. But there are leaders who are in government today. We have our governor who are hawana. We need to prepare them. Governor washike mkono, wapewe kwa street, wasaidie. Asante sana Mheshimiwa Governor Eko Eti, lakini maseneta nilituma nikuambie, tunataka harusi hapa ya uchaguzi wa mwaka 2027. Harusi sasa iko, kuna seneta amebaki, yule amebaki ni bosi wangu Mheshimiwa Kwa hivyo mimi nitasema machache sababu nimeupa uongozi Vijana oye! Vijana oye! Mimi nataka niwaambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yeye amesema mambo ya kutumia mlango na kuzunguka. Mimi nilichaguliwa katibu wenu mkuu mwaka wa 2005, nilikuwa na miaka 35. I was 31 years old in 2003 as a young person. Nataka niseme baba mahali ameenda, huku ameenda na alisema sokoni, lakini sisi ambao tumejulisha vijana wako na wanafunzi wako tutazidi kusukuma sera za chama cha ODM. Vile dada yangu Muhindi amesema hapa, lazima tukumbuke hizi rangi tukivaa, hizi rangi zina maana fulani. Watu wakiona ODM wanafikiria nini? Sisi ndio chama cha kusimamia haki, sisi ndio chama cha kusimamia ukweli, sisi ndio chama cha wananchi, na hatuwezi kubanduka katika hizo nafasi tatu. Mtu asikudanganye bwana. Mimi kama siku niendelee. Wanaanga washaingia baridi, waambie watulie, si ndio? Leo tutaambiana maneno hapa. Nataka niseme mimi kama Sifuna ni mwanafunzi wa Mheshimiwa Raila Odinga. Ukivaa hii kofia ambayo imeandikwa ODM, ukumbuke yale misingi ambayo baba alikuwa anatufunza. Mheshimiwa Winnie Odinga, wengi wanasema mambo ambayo waliambiwa na baba wakiwa peke yao. Kila mtu anasema hiyo, na najua hatuwezi kusikizana ni nini baba alituambia tukiwa peke yetu, na situfuate ile alisema tukiwa wote bana, situfuate ile alisema tukiwa wote. Baba alituambia tukiwa wote ya kwamba we must keep the identity of this party called ODM as a separate entity. Unafanya nini hapa? Hii ambayo imepita, ni watu wangapi wameuawa kwa sababu ya kusimama na baba na kusimama na haki? Ni watu wangapi wamejeruhiwa? Hata siku ya mazishi ya Mheshimiwa Raila Odinga watu walipigwa risasi pale Nairobi na wakauawa. Kufikia leo ninavyozungumza, hakuna mtu katika serikali kuu ambaye amezungumza na hizi familia. Mimi nawaambia hiyo si haki, na sisi kama wana ODM hatuwezi kunyamaza wakati ambapo maovu yanatendeka. Nataka niwaambie mimi niko ngangari kama Sifuna, mimi niko ngangari, siwezi kupigwa na mtu yoyote. Nataka kujua kama nyinyi mko ngangari nyinyi. Nataka kujua kama nyinyi mko ngangari nyinyi ama nyinyi ni watu wa kuingia baridi. Eh? Hawa viongozi hawa tulikuwa nao wakati huyu Lomba wa Embakasi South ulikuwa pale siku ile baba amesema tunaingia kwa barabara, tuko chungwa hapa. Wengine wanasema oh, leo Ukisoma inasemekana kwamba utauliwa. Kama wewe ni muoga, baki hapa, lakini sisi tunaenda wapi? Kwa barabara. Tulikuwa Embakasi South na nyinyi pale Kware wakati walijaribu kuua. Sorry, umesahau nini? Sasa nataka niwaambie wana ODM, mukae ngumu. Kama kitu ni mbaya, baba alikuwa anasema ni mbaya, na kama nyinyi ndio chama cha wananchi, wananchi hawezi kuingia hapo kwa haiwezekani, haitawezekana. Mimi nataka niwaambie mimi, hai bwana, afadhali waniue, afadhali waniue. Joey, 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 mimi yaani mimi nikiangalia hapa mi naona marais, mimi naona marais. Huyu Clinton amesimama, tukimwagika nyuma yake sisi wote anashinda uchaguzi. Wewe Drogba, wewe kutoka Embakasi South, hii jeshi yote ikisimama nyuma yako unashinda uchaguzi. Nataka wananchi, wanachama wa ODM, turudi kwa ile nguvu tulikuwa nayo bwana. Siku hizi tunakaa ni kama watu wa kuombaomba. Unaomba nini? Haki yako ni haki yako bwana. Mtu akupee ama akuue, hakuna tofauti hapo. Kama hatuwezi pata haki yetu, hatutaomba haki yetu. So nataka niwashukuru sana nyinyi wanachama, haswa vijana. Kila siku baba alikuwa anaenda kwa barabara kuandamana kwa ajili ya haki za wanadamu na binadamu wa Kenya, mlikuwa mnajitokeza. Nataka kuwaambia msichoke, msichoke, sawa sawa. So kwa hayo mengi, nataka nimkaribishe ndugu yangu hapa ambaye ni seneta wa kaunti ya Vihiga na deputy party leader wa chama cha ODM, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Asante sana Mheshimiwa Osotsi, kabla uzungumze, ninaleta salamu za mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa
Ndani. Na mimi nataka kuwaomba kwamba leo tumeadhimisha miaka 20 ya chama cha ODM. Tungependa na tutawasaidia mufanye mikutano kama hii ya vijana kwa kila region, ikiwezekana kwa kila county, ndio tuchukue vijana wote, majenzi wote waingie ndani ya chama cha ODM. Nikiguza kidogo ile SG amesema na ile Winnie amesema, sisi kama
Endelea sana kusema mambo ya broad based. Mimi nataka niwaeleze wale ambao wamekuja hapa juu ya hii mambo ya broad based. Nataka mnisikie, na I am telling the youth of this country that if you go to sleep,
If you go to sleep, Kenya will go down. Your Kenya will go down. The party called the African National Congress in 1952 in South Africa, when that party was going down, it turned to the African National Congress. And the president of the Congress
Hmm?
We must be sure of what we want. And if ODM cannot produce a presidential candidate, then which party can produce a presidential candidate? Take Senegal. Senegal. The president of Senegal is less than 35 years old. He was brought from prison. Alikuwa amefungwa ndani, akatoka kwa prison, kwa jela. Kwa sababu moja walisema, me, I would never support opposition.
Yeah. No, but what? Mm. Look, quite good. What? Oh, yeah, the problem is they'll start talking to you. The problem is once you look at
Yes?
that, they'll start.
Asking you for money.
Yeah.
Come and buy. But last time we checked though.
Yeah, but I just hate the whole someone hustling you. Dina, yeah, refuse the subscribers. They were asking where to subscribe, and you.
No. They didn't say that.
No, they did. They said subscribe.
Kids are small kids, they don't have phones.
They do. These are people that are always on YouTube.
Why? Let's go. Go down the steps there. You brought the charging cases, right?
Sorry?
You brought the charging cases in the car.
Yeah.
Okay.
Kuanzia saa 1 au sio? Mapembeni kuanzia saa 1. Kuanzia saa 1. Kuanzia saa 1 tukutane huko. Mapembeni tunakutana mapembeni masaa.
Hey, comfortable. Hebu ingia ndani. Nafikiri vipi? Very comfortable.
Thank you.
Kudiani kumaa kudie kubabuye.
So.
Oh my goodness. Oh. So this is the first sultan.
Andu
Kibawa Fatuma na Amina.
Omite baba
Ba Fatuma na Amina.
Andisha.
Ndio kubali na hiyo. Au kende ikenda bi. Ndisi ani wa ku ni.
Sasa
Ndio
Jipanga
nataka kitu yange
Ingie nini?
Kidogo kidogo tuwe na hapo.
hivi
Kemwana nyimu kure chai.
Kuja usikaje. Inatosha.
Bado. Sasa.
Na nyinyi mtapiga kwa
Kurang ya moda.
kila mtu atumie simu yake.
Ya moda biga moda. Wewe liga hapo.
Yangu unajua kuna nini?
Yesu wako nini?
Eh?
Iko
Eh?
Hii simu yako na yangu kumbe karibu iko sawa tu. Kwa kamera.
Sasa tupige na hiyo kepre kwa chana no. Ndio hiyo. Turi nyamle kuramu.
Aweke
Ah, mimi kwa kepre ni.
ni break ito la picha.
Ndio aya.
Already what?